Bwana, inakuwaje wana Bongo 24, the house of all exclusive stories. Tuko zetu Mlimani City, mlima pekee ambao uko zake mjini town hapa. Ni siku ambayo Harmonize amekuja kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea tarehe 25 ambayo ataachia albamu yake ya 005 ambayo yeye ameidedicate kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niko na ABIKUBANGA, mwanangu ambaye tunavizungumza vingi sana kutoka Konde Gang, naye huwa anajua siri nyingi. Atuambie siri iliyopo kati ya hiyo album ambayo inakuja na mambo mengine ambayo yapo ndani ya hiyo album na tarehe 25 mpaka tutakapoifikia. ABIKUBANGA, mambo vipi mwanangu?
Fresh inakuaje?
Ah, bila kumwagilia. Leo nimekuwa yeye. Nilikuwa nakutega ujae.
Ya, nakubali.
Fresh like.
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Naona mambo yanaenda.
Mambo yanaenda ndugu yangu tena vizuri kabisa ya.
By the way, ujio wako hapa Mlimani City, inawezekana kuna namna ambayo nimeona pale kuna Harmonize. Leo nimekuja waandishi habari nimezungumza na sisi kutupa update ya tarehe 25 kitakachokuwa. Kwa upande wako tuambie nini hasa kinaendelea na kitu kikubwa zaidi kitakuja kutokea tarehe 25.
Tarehe 25 ni mauaji tu ya, nafikiri vitu vingi tayari mwenyewe ameshavimention pale katika maongezi yake ya, ni mauaji, nafikiri ni siku ambayo ya kukumbukwa, yani ameamua kutengeneza history kwenye mziki wa Bongo Flava, umeshanielewa bana, kwa sababu Harmonize ni msanii wa Bongo Flava na ni msanii ambaye anaisupport Bongo Flava, ameamua kumsupport pia na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na kikubwa alichokizungumzia pale ni kuhusiana na hii album itakuwa na nyimbo 10, lakini hizo nyimbo 10 zote zitakuwa zinamzungumzia Mheshimiwa Suluhu Hassan. Lakini kitu ambacho mimi nimeona waandishi pale hamjamuuliza ni kuhusiana na wasanii ambao watakuwa wameshirikiana nao katika hiyo album. Sijaona hilo swali.
Ameulizwa, amesema itakuwa ni inahitaji ile inaitwa, kuna kitu tunakizungumza hapa tukiwa tunafanya tu intro. Amesema itakuwa itokee siku hiyo, ni exclusive. Yes, amesema ni exclusive kwa hiyo siku tu.
Basi kikubwa ni kwamba Mlimani City mara nyingi watu wanachukua ukumbi lakini wanakata hivi half. Point ya msingi ni kwamba Konde amechukua ukumbi mzima kwa ajili ya kupiga hilo tukio ya. Kwa hiyo ni tukio kubwa, ni tukio ambalo linaenda kumheshimisha Mheshimiwa Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, umeshanielewa, lakini pia inaenda kuheshimisha muziki wa Bongo Flava. Unajua mpaka leo hii kwenye Bongo Flava kuna album 61 tu. Umeshanielewa, tokea Bongo Flava imeanza mpaka hapa tulipofika, kuanzia Joseph Mbilinyi kule Mr. 2 mpaka hapa tulipofika, album ambazo zimetoka official kabisa ni album 61 tu. Umeshanielewa. Kwa hiyo Konde Boy anaenda kutoa album ya 62, na katika hizo album 61, album 5 zote kafanya Konde. Umeshanielewa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni napenda waandishi habari mnavyomsupport Konde Boy, lakini pia mnavyosupport Konde Gang, mnavyosupport Bongo Flava kiujumla. Kwa hiyo ni tukio kubwa, tukio amazing. Tusubirie tukae mkao wa kula tuangalie tukio ambalo linakuja.
Shtushwa Harmonize kusema hii ni albamu yake ya mwisho, nimeshangazwa sana.
Of course ana album 5, hata mimi angeniomba ushauri ningemwambia hii iwe album ya mwisho. Sasa hivi awe anatoa tu EP au single single kama mwenyewe alivyosema, umeshanielewa bana. Ya album 5 ni nyingi sana kwa msanii kama Harmonize. Kwenye game miaka 10 hajafikisha blow. Umeshanielewa? Kama hajafikisha miaka 10 tayari ana album 5, mfikirie huyo mtu ana kichwa cha aina gani? Na sio kwamba anatoa album tu alafu afanye muziki tena. Anatoa album na single huwa zinaendelea humo ndani ya album. Umeshanielewa? Akishatoa album bado anaendelea kutoa nyimbo zingine ambazo ni single single. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kuna wasanii hawajafanya album mpaka leo, mwenyewe unawajua. Na ni wasanii wakubwa tu tunawaheshimu na vitu kama hivyo, umeshanielewa. Kwa kufanya album 5 mimi naona ni tumpe maua yake of course.
Tupo kwenye kipindi cha No Disconnect, mgoma fulani ya mapiano ambao kwa yeye pamoja na Badi Mario, ngoma fulani inafanya vizuri sasa hivi, ipo trending pale namba moja zote mbili, audio na ile dance video zipo zake on trending pale mjini YouTube na kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Ipe neno bwana hii ngoma.
Ngoma ni kubwa na mwenyewe unajua tena palikuwa tunasumbuliwa sumbuliwa hapa katikati hapa, sio na makopa, sio kasava, sio vitu gani havieleweki, umeshanielewa. Lakini ndogo baada ya kuacha Disconnect imekuwa ndo habari ya mjini, na sio tu Dar es Salaam, karibia East Africa mzima au Afrika mzima imeshakuwa gumzo ya ngoma, umeshanielewa. Ya, kwa hiyo Disconnect ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo tumeshaona mpaka Mheshimiwa Bashe pia ame appreciate, umeshanielewa. Ya, na hapo ndo nimekuja kugundua kwamba Harmonize ndo msanii ambaye sasa hivi amekamata muziki, kwa sababu kwa kipindi ambacho kipo sasa hivi of course ni kipindi kigumu sana kwenye masuala ya ngoma. Watu wengi naona wanatoa ngoma alafu zinadunda. Sijajua watu wako busy na vitu gani, lakini muziki kama wameupunguza kidogo hivi. Ila Harmonize ndo anafanya watu wanarudi kwenye muziki. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo ngoma yake ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi na ndo habari ya mjini. Hakuna kitu ambacho kinaongeleka zaidi ya Disconnect bro. Yeah.
Wa fulani hivi never seen before.
Fulani vinoma sana. Kwanza ameshtua kuonekana amefanya Zombie. Umeshanaelewa, watu hawajamzoea Harmonize akifanya ngoma na Zombie, lakini pia amesikika Aba, amesikika Jaiva mle ndani, lakini pia tumeona Bambo pia movement zake katika kusupport hiyo ngoma. Na Bambo ni mkongwe. Wakongwe waharibiki. Mwenyewe si unajua bana kwamba safari bila wazee haiwezi kwenda. Na Harmonize ni katika wasanii ambao wana appreciate sana ma legend bro. Hakuna msanii yote ambaye amefanya ngoma nyingi na ma legend kama Harmonize katika hii generation yake. Umeshanaelewa, ana ngoma nyingi sana amefanya na ma legend na ana appreciate sana ma legend. Kama hivyo unaona Bambo inaonekana kama walimdisi hivi upande wa pili, lakini amekuja amempokea, na sio yeye tu. Tutategemea hata Kingwendu, Mwogo Mchungu, mtu yote ambaye atakuja pale atafanya naye kazi ya.
Sasa hiyo haitoleta picha kwamba labda ambaye anakosana na upande wa pili Harmonize anakuwa mshikaji wake.
Yani wale ni washikaji zake Harmonize muda mrefu kabla hata hawajakosana upande wa pili. Sema wanavyoenda kule upande wa pili wanaonekana kama hawapokelewi, ndio wanaona da, kumbe yule jamaa ndio mtu bana, ndio maana anaendelea kukopi naye, umeshanaelewa. Yeah. Yeah ma.
Sawa bana, wakati wa tuzo za zimetoka nominees za BET Awards hizi, inawezekana pia wewe ni mmoja wa watu ambao ushie kusemaga hii ngoma itakuja ichukue matuzo makubwa makubwa, lakini haijaona nominees katika hii tuzo. Vipi labda uko Konde Gang? Ha?
Hilo naona Konde mwenyewe ameshalijibu tayari. Yaani nilicho noti, inaweza ngoma ikawa kali sana na isichukue tuzo. Inaonekana kuna visababu vyenyewe ambavyo wao wanaviangalia. Yaani kuna vitu ambavyo wao wanaviangalia kupitia hiyo ngoma yako ya. Kwa hiyo hilo swali Harmonize mwenyewe nafikiri ameshalijibu pale ndani. Yeah, na watu naona wamelizika na majibu ambayo ameyatoa of course. Hata mimi nilikuwa sijui kwa sababu naona kabisa ni Single Again ni wimbo ambao una deserve kuchukua tuzo BET. Kwa sababu kuna nyimbo kama Mama Tetema ilishachukua tuzo ingawa walimletea na DHL, tuzo ameletewa nyumbani lakini ilichukua. Umeshanielewa? Kiangalia sidhani kama ina ukubwa kama wa Single Again. Yeah, Single Again ni kubwa kuliko ile. Single Again imeimbwa Kiingereza, imeimbwa muziki ambao kila mtu anauelewa dunia mzima. Kwa hiyo ndio hivyo. Haikuwa riziki ya.
Unaiona wapi album ya hii mpya ambao atakuja kuiachia Harmonize? Zitafanya vizuri kama zilizopita au kwa sababu hii amededicate kwa mama, labda kuna uzito fulani utakuwa umepungua au umezidi?
Mimi nachoamini kitu kikipendwa na wanawake au kikipendwa na watoto ndio kimeshatoboa. Umeshanielewa? Kwa hiyo album haijatoka tu, lakini najua wanawake lazima wataipokea sana. Wamama wataipokea sana hii album. Na album kama itapokelewa sana na mama ndio tayari album ishafanya vizuri. Kwa sababu wao ndio wanakaa wanasikiliza muziki. Si unajua wanaume tuko busy sana mzee, unakimbia huko unakimbia huko, huna time ya kuipa sikio nyimbo.
Kwa hiyo itakuwa la moto.
Itakuwa la moto sana kwa sababu alikolenga ndo kwenye muziki wake huko. Yeah.
Hiyo tarehe 25 nimegundua ni show fulani hivi itakuwa classic sana. Ushaandaa suti mzee wangu ABIKUBANGA?
Sana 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 baba. Unaona mwamala umecheza pale? Unafikiri ule mwamala wa nini mzee wangu? Ule mwamala suti. Gonga vyombo mzee wangu uje tuburudike. Yeah, of course.
Bana.
Yeah.
Tegemee kitu kizuri.
Yeah, tegemea kitu kikubwa sana mameni.
Sawa sawa. Kitu gani wewe hupendezwi ukiona mtu anabishana na Harmonize mitandaoni?
Unajua Harmonize ni star na mtu unapokuwa star inabidi ukubaliane na yote. Umeshanielewa eh? Yeah, kwa hiyo hata kama sipendezi lakini tayari ameshakuwa star inabidi iwe hivyo. Umeshanielewa? Kuna watu watamuita kila ndage, ni katika vitu ambavyo vinanikera sana, umeshanielewa? Lakini mwisho wa siku lazima atapokea majina yote. Kwa sababu toka amezaliwa nafikiria hakuna jina ambalo yeye amejiita, majina yote anaitwa na watu. Kuanzia jina lake mwenyewe la Rajabu ameitwa na wazee wake. Harmonize ameitwa, Konde alikuwa anataniwa Konde Makonde, Konde Boy nini nini, umeona bana? Nakumbuka jina ambalo labda yeye amejiita ni Teacher Konde tu ambalo alidedicate kwenye wimbo wake wa Teacher Konde bas, lakini majina yote huwa anaitwa na watu. Kwa hiyo
Tupe neno bwana kwenye mpambano wa Harmonize na Mwakinyo ambao utafuata.
Mwakinyo anakaa, Mwakinyo anakaa. Mwenyewe simuona pale ameongelea hiyo kitu na najua Harmonize ni nunda sana bro. Ujue ngumi zina vitu viwili. Unaweza kuwa unajua ngumi lakini ukawa huna stamina. Umeshanielewa? Sasa Harmonize anaweza kawa hajui ngumi lakini ana stamina, mvumilivu, ana nguvu, umeshanielewa bana. Kwa hiyo naamini Mwakinyo atakaa tu. Bomba moja la Konde Mwakinyo hawezi kuvumilia mzee wangu.
Hakika na hilo ABIKUBANGA.
Na uhakika 100% mzee hawezi kuvumilia, yeah. Yeah.
Wanamalizana na wanao kupitia Bongo 24.
Wasupport Konde Gang, wasupport Harmonize, wasupport Bongo Flava, wasupport muziki wa Mama Samia tarehe 25.
Ndio.
Walavu.
Support hivyo ambavyo amezungumza ABIKUBANGA kupitia Bongo 24 Mrito Mama na asante kwa ambao unazidi una subscribe na like na comment, unadondosha kila aina ya swala ambalo hakika oya ina msupport mwanangu wa Bongo 24. Anaitwa Chadi Grafa kupitia behind the hiyo camera ambayo anifanya nione vyema sana. Bado tuko zetu Mlimani City mpaka wakati mwingine. Ciao.